They wish they had his valor. They wish.
Waliopokonywa ardhi walimtegemea Kenyatta ambaye wakati huo alikuwa rais kuona iwapo angewanusuru.
Wakati hawa mzungu aliondoka hapa, si aliondoka, si hapana pata uhuru siku hiyo. Bado mzungu alikuwa anatembea hapa, maneno yote ilikuwa ya mzungu. Kenyatta alipewa uhuru, lakini si uhuru inafaa, ni uhuru kwa kusema kwa mdomo. Kwa maana hii mzungu naitwa Kabadu ndio alikuwa anatawala watu 10,000 director ya ukaa Kenya, ndiye akasema huu ni director, huu ni director, hii ni director. Lakini siku hii ya kusema ati tulikuwa tunapata uhuru, Kenyatta alipewa uhuru, hii ni uhuru wa bandia, si uhuru ya haki. Inatumiwa ni Moi, inatumiwa ni Kibaki. Kibaki ndio aliinja akajua hii mambo hapana mizuri.
Walifanya kazi nzuri, lakini hata wao wengine wakawa wamekuwa wakoloni weusi. Hapo ndipo shida imetokea kutoka hapo.
Anapoondoka, kwa sababu ukoloni umekuwa ni kitu ghali kuweza kuendeleza, basi alitaka kuwa awe anakiacha hicho kitu mikononi mwa watu ambao anaweza kuamini. Hapa kwetu watu ambao wangewaamini wangekuwa wale home guard. Lakini kama wangepeana uhuru kwa home guards, nafikiri wangezindua upya vita vya Mau Mau, kwa sababu ilikuwa ni vizuri kuweza kumwandaa Mwafrika na hasa Mkikuyu kuwa sasa uhuru umekuja, mashamba mtapata.
Wakikuyu hawakunyakua mashamba kusema kweli, sababu nakumbuka mashamba mengine kama hii ilikuwa sehemu za juu za huko kama hii sehemu za Laikipia huko na mahali mengine pengine ilikuwa inasemekana hii mzungu alikuwa shamba hii, sasa yeye amerudi kwao. Kwa hivyo shamba hii wale wanataka hizi mashamba walete peke, wakate shares. Utoe pesa yako ukate share, kama ni share 10, by then haikuwa ghali, ni kama shilingi 500. Ukiwa na kama eka 10, hiyo ni kama 5,000. Utoe hiyo, ndio sasa watu wakiisha kulipa, sasa muje mkatiwe hiyo mashamba.
Hiyo ukinunua shamba kama ekari 200 unasingira, unakuwa na barua. Unaona? Sasa wale nao hawajaelewa sana, wanasema ni kunyakua. Hakuna Mkikuyu yuko na shamba ya bure Kenya yote, hakuna.
Kweli ni kwamba baada ya kuja kwa uhuru, Mzee Kenyatta aliwaambia Wakikuyu, akina Kung'u Karumba na akina Bildad Kaggia na wengineo, kuwa iwapo mlikuwa mnafikiria kutakuwa vitu vya bure, hakuna vitu vya bure. Akawaambia kuwa hata uhuru wenyewe tulinyakua, na hilo ni fumbo. Ulinyakuliwa kutoka kwa nani? Je, ulinyakuliwa kutoka kwa Mwingereza au ulinyakuliwa kutoka kwa Mwafrika fulani ambaye alikuwa anatetea haki zake?
Uhuru ulinyakuliwa na watu wawili na sehemu za watu, vipengele vya watu wawili. Kipengele cha kwanza ni watu ambao walikuwa wasomi, na ni watu ambao kwa Kiingereza tunawaita successor class. Mtu kama Kibaki, hata Kiingereza nazungumza kama wale wazungu, lakini walikuwa wamenyoroshwa vile ili mzungu akiondoka watawachukua waweke pale. Uhuru ulipewa kwa hawa watu, ukaambiwa chukueni hii serikali muendeshe. Lakini ya pili, ili ile interest ya wakoloni iwe secured, kulikuwa na wale ambao walikuwa ni mabepari wa Afrika wa kikoloni ambao unaweza kuwaita home guards. Former John Michuki alikuwa pale, mtu alikuwa anaitwa Mahehu alikuwa pale, na hao wote waliletwa ndani, ukaambiwa nyinyi mna hiyo experience ya kuongoza nchi kwa njia ya administration, tutawapatia kazi mfanye. Kwa hivyo watu wa Mau Mau na jamii za Mau Mau wengi hasa wanaweza kukuambia kwamba tulipigania uhuru Lakini hata ile mashamba ambayo tulipigania tulipewa ndio, lakini uhuru sisi hatukupewa.
People once referred to and being led to darkness and death.
Walimlaumu Kenyatta kwa kuendeleza sera za mkoloni na kukosa kutimiza ahadi na matarajio ya baadhi kwamba suala la ugavi wa ardhi lingesuluhishwa.
Katiba ya kwanza ilipewa Kenyatta wakati mzungu aliita, na Edi alitutengenezea katiba hiyo, sisi hatungejua kuitengeneza. Na ile vikwazo aliweka au ile mkataba iliwekwa ya kufuatwa ya hiyo katiba, ikawa somehow ni nzuri, somehow ni kama hatutaki kupiga hii watu wazungu yani. Ikawekwa katiba ambayo ilikuwa katikati ya kulinda pia huyu mzungu atuachilie tuwe uhuru, lakini aendelee kulima mashamba, lakini tusimfukuze. Unaona hapo alitengeneza katiba ambaye haingemharasi.
Kufikia wakati anapofariki Kenyatta, baadhi walikuwa wangali wanamlaumu kwa kigezo cha kutumia mamlaka yake kujifaidi na kuwafaidi wakuruba wake kwa kujipa maelfu ya hekari za mashamba maeneo mbalimbali ya nchi.
In this country, there is enough land for each one of needs, but there is not enough land for each one's greed. Land, as you know, was at the center of the struggle for independence of this country. It is a shame that today you go to the coast and you find people, they are squatters in their own ancestral land. They don't have titles. The same thing you find in Central Province and also in the Rift Valley. This issue was never settled. That's why it has remained contentious up to now.
Taita Taveta, his family and one Basil Criticos literally own most of the land. And recently, he is reported as having given the Tavetas 4,000 acres. Now, how would he deal with that issue? Because the Tavetas need to be rescued from being squatters in their own place. And these are the issues that we are raising when we talk of a person whose family owns maybe the largest tracts of lands.
It is indeed true, we do own land in Taita Taveta. We own 30,000 acres as a family in Taita Taveta. He's mentioned it, that's correct. But in no way do we own, as they say, the province. The largest landowner in Taita Taveta County is actually the government of the Republic of Kenya, and also the trust lands that are there.
There's no way we can hide what one owns in terms of land in this country. We may use company names, we may use different names, but the reality is that the records are available.
I have never, save for the rumor mongering, been accused of any impropriety in terms of grabbing anybody's land. Land that we own as a family is land that has been purchased on the basis of willing buyer and willing seller.
When you bring the concept of willing buyer, willing seller, how exactly do you do that in absence of safeguards and in a country where economic disparities are huge?
In defense of my brother, Uhuru Kenyatta, he was just an innocent inheritor. He did not commit the original sin. And I think the country should sympathize with him. But the issue is that there was a betrayal of the freedom fighters, the original freedom, the struggle. Those who sacrificed most were completely abandoned by the leadership. And that's the reason why this issue has remained a contentious issue for all this time.
Mmepewa uhuru na mashamba za wazungu ziko pale sasa. Sasa Wakikuyu wa Mau Mau wakasema kwamba hizi mashamba tulipigania tupewe sasa. Lakini Kenyatta akasema hakuna cha bure, mununue au hakuna chochote. Na shida ilikuwa ni ya kwamba hizi shamba ambazo wanazitaka ni shamba ambazo ziko productive, ndizo zinatupatia chakula na vinginevyo, food security iko pale. Kwa hivyo ukiwapatia hawa walalahoi ambao wanaitwa peasant farmers kuchukua hizi mashamba, food production itaenda chini. Kwa hivyo nafikiri sera zake zilikuwa ni ya kwamba tupatie hizi mashamba wakulima ambao ni wakubwa, large size farmers walime, alafu tuseme ya kwamba hawa peasant farmers tutawapatia mashamba kidogo kidogo, Ndiposa walipelekwa through land buying companies, wakapelekwa huko Rift Valley, Mpeketoni na mahali pengine.
Kwamba Kenyatta hakutumia ifaavyo nafasi aliyopewa ya rais mwanzilishi wa taifa kwa kuufungua ukurasa mpya ambao ungesuluhisha utata kuhusu umiliki wa ardhi ni hoja inayomwandama miaka 37 tangu kuaga dunia.
Census ambayo ilikuwa imefanywa mwaka wa 1963 ilisema Wakenya walikuwa milioni 7. Wakati kumefanywa tena census ya kwanza tukiwa huru mwaka wa 1969, imesema Wakenya tu ni milioni 9. Jambo la kutatua shida la mashamba likifanywa wakati huo na Kenyatta, Jomo Kenyatta, lakini hakuwa anataka.
Ungeweza kusettle hao watu kwa zile mashamba za wazungu, kwa maana food production na vinginevyo vitaenda chini. Shida ya pili, hao walikuwa ni watu wengi na ni watu ambao wamejifunza vita, ni kama watu wa South Sudan sasa. Utawaambia vipi ya kwamba hizi mashamba hatuwezi kuwapatia? Mtapigana nao. Kwa hivyo lazima ungetafuta njia ya kuwapeleka mahali tofauti. Ndiposa kwa historia inatuambia mambo ya kama 1 million acre farms ambazo pesa zilipewanwa ili watu wapewe hizo mashamba, na Wakikuyu wakapelekwa kila mahali. Lakini wao Wakikuyu walipoenda huko hawakuungana na jamii zingine. Ndiposa mahali kama Molo unasikia mahali panaitwa Kiambu ama Kiambaa, na ni mahali huko ndani ya Olenguruone. Wakufika pale alafu wakakuwa integrated. Walifika pale lakini waka maintain ile identity yao, na hiyo ndio imekuwa shida ya kisiasa sasa.
Unajua, wakati mzungu alikuwa anapeana uhuru, Lancaster Conference, watu walienda huko Ulaya wakaya na uhuru, kukafanyika mipango ya vile watu, serikali ya Kenya itapewa loan inunue mashamba indistribute kwa watu. So the system in which was used ndio haikufurahisha watu wengine.
Kama ali benefit Wakikuyu ambao walikuwa marafiki zake, ni kwa sababu hiyo kitu tunaita proximity. Proximity ni kukaribiana na kiti cha uongozi.
Walio na kumbukumbu kuhusu matukio hayo wanasimulia kuwa walibashiri mwamko mpya. Waliyaweka matumaini yao kwa viongozi ambao wangechukua hatamu za uongozi baada ya Kenyatta, lakini haikuwa rahisi.
In shock mourned the passing away of its founding father.
Pingamizi zilijitokeza kutoka kwa baadhi waliopinga uwezekano wa Daniel Moi kumrithi Kenyatta kisiasa. Vuguvugu lilianzishwa likiongozwa na Njenga Karume na Kihika Kimani kupigania marekebisho ya katiba ili makamu wa rais aliye mamlakani asimrithi rais moja kwa moja. Walifanya hivyo ili kuzima mwanga wa Moi.
Kuna wale waliokuwa tuna uchu wa uongozi wakiona wawe hapo. Kuna wale ambao huenda wakawa walikuwa akichukua, huenda kukawa na matatizo kutokana na wale waliohamia kwenye Rift Valley, hasa kutoka Ukikuyuni.
Aliteuliwa kuwa makamu wa rais 1967. Wakati alikuwa na 43 years. Alikuwa kijana mdogo na alikuwa anaheshimu Mzee Kenyatta sana. Sasa wale watu ambao hawajui siasa sawa sawa wakafikiria alikuwa mtu weak. Ndio walisema kwamba hata huyo mtu akiwa rais msijali, hii ni wingu linapi. Walisema it's a matter of time, huyu anaondoka.
Charles Njonjo ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wakati huo alizima njama hiyo kwa kutisha kumtia nguvuni mtu yeyote anayejadili kifo cha rais ambaye bado yumo mamlakani na yuko hai.
Na Njonjo hawezi kusema kitu ya nguvu namna hiyo bila kuelezwa na Mzee Jomo Kenyatta. Njonjo hakusema lazima Moi awe president. Alisema ni treason. Kuimagine. Leave alone to plot. Kuimagine kifo cha rais.
Kauli hiyo ya Njonjo aliyehofiwa na wanasiasa wengi siku hizo ilitoa nafasi ya Moi kumrithi Kenyatta. Mwaka 1978 kwa miezi mitatu ya kikatiba na kisha kwenye uchaguzi mkuu uliofuata akatangazwa rais bila kupingwa.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi
Lakini kilichoinua kope za macho ya wengi ilikuwa ni kauli mbiu aliyotoa baada ya kuapishwa, kwamba alihiari kuzifuata nyayo za hayati Mzee Jomo Kenyatta. Je, kauli hiyo ilimaanisha nini?
Watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kama vile Charles Njonjo, Gigi Kariuki, Mwai Kibaki na wengineo ambao hawakuwa na hofu na Moi, wakaona kuwa kitu kikubwa ni kuwa ataendelea kutetea ile hali ambayo ilikuwepo. Na ndipo Moi jambo lake la kwanza kabisa, tamko lake la kwanza alipoapishwa tu, akasema kuwa nitafuata nyayo za Kenyatta.
Hizo nyayo maana yake ilikuwa umoja wa Wakenya ambayo Mzee Kenyatta alikuwa anahubiri kila wakati, umoja wa Wakenya, na pia tuwe na amani na tuwe na upendo. Na akasisitiza kwamba nafuata Mzee Jomo Kenyatta kwa hayo maneno matatu.
Wasomi wanasema shutuma zilizomwandama Moi zilitokana na kule kutoaminiwa na baadhi waliohisi kwamba hangeyalinda maslahi yao ifaavyo.
Kumpinga sio mambo ya ajabu sana. Mtu akishachukua mali, uongozi na nguvu zinazotokana na uongozi, kuachilia si kazi rahisi. Kwa hivyo wale watu walikuwa hawataki, especially Wakikuyu, hawataki achukue uongozi. Manake katika vichwa vyao walikuwa wanafikiria wao wenyewe ndio ordained by God kukaa na uongozi maisha yao yote. Kwa hivyo it is natural.
Wengi walikuwa hawajui makubaliano baina ya KANU na KADU wakati wa mkutano wa Lancaster kuwa wajumuike pamoja wakomboe Kenya, alafu watakuwa wakibadilishana uongozi. Kwa hivyo nafikiri ukiwa unaelewa kwamba Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa ni mwenyekiti wa KADU, ilikuwa ni mahali pake KANU ikishatawala kupitia Mzee Jomo Kenyatta, na yeye kama KADU, na alikubali kuvunja chama na wenzie waingie KANU, ilikuwa ni wakati wake kutawala.
Je, alifanya nini kuvutia imani yao?
Safari ya kwanza aliposhika uongozi alienda Nyeri, mkutano ya kwanza, na hapo Nyeri ndio Wakikuyu hao wa Nyeri wakamfanya awe Kikuyu elder, wakamvalisha zile nguo na ile kiti ya Wakikuyu, akawa elder. Wengine akipata kiti anachukua ndege na kwenda kunyonya ukabila kwao, lakini Mzee hakufanya hivyo. The first meeting alienda Nyeri to reassure the people that I'm not a tribalist, tuko na nyinyi.
Hiyo succession ya Moi ilikuwa na shida kwa sababu ya mali. Na kwa maana kama hii ni mali ambayo mmetengeneza kutoka 1930s, ambapo mlipewa ruhusa na serikali ya ukoloni mwanze kukuza mimea, na sasa unataka kukuja ubadilishe hii paradigm, wanasema we will not support it. Kwa hivyo ile Moi succession ilikuwa the biggest, ile kitu ambacho ilikuwa biggest determinant ni huyu mzee ata protect au ata protect mali ambao tumeitengeneza kwa huu muda wote.
Through the golden decade moving on.
Baadhi walimtuhumu Moi kwa kuendeleza sera za mtangulizi wake Jomo Kenyatta, wakidai kuwa badala ya kutumia nafasi yake kutoa suluhu, alitia msumari moto kwenye donda ndugu la unyakuzi wa ardhi na kuwafaidi watu wa jamii yake hata zaidi.
Alinyakua shamba ya nani? Sasa iko High Court, iko Supreme Court. Alinyakua shamba ya nani? Katika Kenya iko system ya willing seller, willing buyer. Kama nakuta mzungu ambaye anauza shamba yake eka 20 anunue, sawa, shamba yake amenunua na pesa yake. Na title deed iko hapo, valid, authentic, na muhuri ya serikali, amenunua.
Rais Moi alikuwa mshiriki wa karibu sana na Mzee Kenyatta wakati ambapo miaka ya 65, 68 watu kama vile Jean Marie Seroney walikuwa wanaangalia masuala ya mashamba. Jean Marie Seroney mwaka wa 65 alisema kuwa tumeweka hapa fence na watu hawatapita hapa, we are putting a fence kutoka hapa mpaka kule. Hata watu wakashangaa, na hii fence itakuwa ni fence kubwa namna gani? Lakini alikuwa anasema hatutaki watu kutoka nje ya Rift Valley kuja huku. Na Jean Marie Seroney alishikwa na kushtakiwa mahakamani kule Nakuru.
Rais Moi sawa na Kenyatta na marais wengine wa nchi pia wameandamwa na tuhuma za kuzitumia ardhi kama chambo cha kuwanasa wapiga kura, hasa nyakati za uchaguzi. Yadaiwa mbinu kuu huwa ni utoaji wa hati miliki za ardhi.
Tulikuwa tunasikia tukiwa watoto, leo Kenyatta atapeana vyeti vya kumiliki mashamba huko Laikipia, unaenda unapewa ekari moja kota half acre. Ukienda huko Rift Valley ukipata ni vivyo hivyo. Ukienda kule pwani Mpeketoni, Mpeketoni yake Mpeketoni, ukienda vivyo hivyo. Hadi kwa yale mashamba yaliyokuwa ya wazungu yawe na wachache.
Wakati wa siasa, ukifanya kitu kizuri, kwani unatakiwa ufanye kitu kizuri wakati hakuna siasa? Ni wakati gani hakuna siasa? Hata wakati wa uchaguzi usichoke na kufanya mema, fanya kila wakati, hata wakati wa uchaguzi, hata wakati hakuna uchaguzi. Kama ni title deed, toa wakati wowo, hapo hakuna problem. Iko makosa gani?
Title vile ingepatiwa Waafrika wenzetu katika pwani kwa njia ya haki, jambo hilo halifanyiki. Utaona wengine wanapatiwa kwa sababu wako na watu wanasaidia katika administration na wenyeji hawapatiwi. Kwa hivyo jambo hilo haliwezi kutatuliwa kwa vile Kenya, hasa katika sehemu zote ambazo mzungu alikuwa anakalia, jambo la mashamba ligali tu katika hali mbaya zaidi kushinda vile ilikuwa wakati wa uhuru.
Inakadiriwa kwamba zaidi ya miaka 50 tangu Kenya kupata uhuru, hati miliki za ardhi milioni 5.6 pekee ndio zimetolewa kwa Wakenya. Je, mizozo kuhusu ardhi itatatuliwa vipi iwapo mamilioni ya Wakenya bado hawana hati miliki za ardhi?
All of us collectively have worked for over 1,050 years together. So you're asking yourself, if this is the number of years that we have been working and we have only been able to produce 5.6 million title deeds, then is 3 million title deeds achievable in the next 3 years? And I'm saying it is, but we have got to rebrand ourselves. We have got to change our attitudes. We have got to change the way we have been doing business if we are going to achieve this.
Tumebaini pia kwamba jamii nyingi nchini hutumia ardhi kama kigezo cha kuwaunga mkono wanaowania nyadhifa tofauti za kisiasa, hasa urais.
Hata zamani, poor men will always not have leadership.
Jamii ya Gikuyu iliyomkabili mkoloni kwa sababu ya kuwapokonya ardhi inadaiwa kushiriki pakubwa kwenye mwenendo huu wa kisiasa.
Mtu hawezi kuchaguliwa hivi hivi. Anaangaliwa vile kwanza ameongoza jamii, sababu jamii is part of wider community. Vile anatuza hata mali na vile is attached to a certain trade or business or activity. Unaona? Watu wanaangalia sana kiongozi ataongoza, sababu atachunga mali, atachunga watoto, atachunga economy. Je, is he part of it? Unaona? Hayo mambo tunaangalia sana. Si? Na ndio unasikia sana sana hakuna mtu anataka kiongozi, anapendelea kiongozi maskini.
Watu wa jamii ya Wakikuyu hawana haja na siasa, ukiniuliza. Nafikiri hautumia tu siasa kulinda mali, na kama mali yao inaweza kulindwa na njia ingine tofauti Zaidi ya siasa wangetumia hiyo route.
Huku ikitajwa kuwa jamii yenye idadi kubwa zaidi ya watu nchini, wengi wanahisi ni kutokana na wingi wao, ambapo wamejiweka kifua mbele na kuonekana kama jamii inayojikwaza na kujiona bora kuliko jamii nyingine nchini.
Kama tukisema kila tribe impate president wa Kenya, kila 42 tribes, kila tribe iwe na president for 10 years, 10 years, 10 years. 42 times 10 years. How many years? Hiyo ni miaka 420. Ili wote wazunguke. Is that what we want? Tunataka kiongozi atakayekuwa anaongoza, na akiongoza tunagawanya keki hii vizuri, kila mtu apate kula chakula. Si lazima sote tuende tukapike chakula ili tuweze kula chakula. Mpishi ni mmoja, lakini kugawanya chakula hawa wanagawanya bila kupendelea.
We use our wealth, and we also use our interaction. Having been in Lamu, having been in Rift Valley, almost everywhere, we are able to convince most of the people that this is the right candidate.
Ni kutokana na kuwepo hisia kama hizi ambapo mwaka 2007 wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, jamii tofauti zilijikusanya na kuendeleza kile kilitajwa kuwa 41 against 1. Asili ya mgongano huu ni kutotekelezwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka 2002, uhasama uliotumiwa kama jukwaa wakati wa kura ya maoni ya mwaka 2005 na kusababisha kuangushwa kwa rasimu ya katiba iliyopigiwa debe zaidi hasa na jamii za Mlima Kenya zilizoegemea upande wa Mwai Kibaki. Wajuzi wakisema ilikuwa mbinu ya kufungia nje jamii hii iliyoaminika kushikilia kiti cha urais mara nyingi zaidi.
Hakuna Wakikuyu wanaotaka kuendelea kutawala. Si kila mtu anaambiwa atokee wakati wa kura. Huwezi kulazimisha watu wakuchague kama wanaona huwezi, kwa sababu natoka Meru. Kama Wameru wanaona wako tayari, basi wajitokeze tuone kama watapata watu wa kuwapigia kura. Huwezi kama unataka tribe yako ikuchague peke yake na ikuchague. Hata Wakikuyu hawawezi kumchagua mtu peke yao, hawana kura za kutosha, hawana. Hata Gema haina kura za kutosha, hakuna.
Wanatoa mapendekezo yao mbele. Alafu watu wanaanza kuzungumzia hayo mambo hivi na hivi. Otherwise si kitu ati uchaguzi itakuwa kwa Wakikuyu nini na nini, inatoka nchi yote.
Unajua, tunaongea tu Wakikuyu ni wengi ambaye ni matajiri, ni wengi, manyumba mengi ni ya Wakikuyu, mashamba mingi ni ya Kikuyu, matatu mingi ni ya Kikuyu, voters wengi ni Wakikuyu, but we only count up to that.
Vile vile tu Mkikuyu aliumia wakati wa ukoloni, ndivyo wameumia wakati wa Kenyatta, ndivyo wameumia wakati wa Kibaki, na ndivyo wanaumia sasa. IDP wako pale pale, squatters wako pale pale.
Home guards wa siku zile ndio wametawala, na ingawa watu kama vile Mwai Kibaki ambaye ameweza kuwa rais wa taifa hili, yeye hakutoka katika jamii ya Home Guard, ameweza kuwa anatawala kutokana na idhini ya Home Guards. Tuelewane kuwa hawa Home Guards wanaweka kasumba katika vichwa vya Mkikuyu na kumwambia kuwa hii serikali ni yetu, kuna watu wanataka kunyakua hii serikali yetu, na ukishawekwa hiyo kasumba unaamini. Kisha kuna wale mabwiji kutoka makabila mengine ambao wangependa kuwa wao ndio wawe wamejikita katika hizo nafasi za wa Home Guards, ambao nao wanaweka kasumba katika vichwa vya watu wengine na kuambia hawa wametutawala sana, wametunyanyasa sana, na huo tena sio ukweli.
Kampeni dhidi ya jamii hii hazikufua dafu, hasa baada ya Mwai Kibaki kutangazwa kuwa mshindi Disemba 30 mwaka 2007.
Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais.
Ni kutokana na hali hii ambapo wajuzi wanasema taifa lilitumbukia kwenye machafuko na kutonesha makovu ya tangu jadi, baadhi yakihusishwa na suala la umiliki wa ardhi.
Those that suffered most ni wale walikuwa kwa mashamba. Kalenjins also to date feel Kikuyus are misplaced to be in Rift Valley. They are misplaced. They should not be there.
Ni sharti tuingilie, tujue kiini cha ule uchungu. Tuseme kwa mfano watu wa Rift Valley wanausikia. Ukienda Uasin Gishu iko na highest numbers concentration ya watu ambao hawana ardhi kwa sababu ya historical injustice. Hawaelewi hawa maskini kutoka mkoa wa Central Kenya ambao walikuwa resettled wakawa facilitated kununua huko ni maskini sawa na wao.
Zaidi ya miaka 50 tangu Kenya kupata uhuru, suluhu bado haijapatikana kuhusu mizozo ya ardhi nchini. Na sasa yadaiwa kwamba wanasiasa ndio wanaowachezea shere wa Kenya. Kwani iweje kwamba hadi leo ripoti za tume zilizobuniwa kuchunguza matatizo ya ardhi nchini hazijatekelezwa? Wakenya walipokuwa wakiadhimisha mwaka wa Jubilee, waliahidiwa mwamko mpya, mambo mapya na suluhu kuhusu masuala tofauti, hasa mizozo ya ardhi ambayo imekuwepo tangu enzi za ukoloni. Lakini ripoti hii ya Tume ya Ufisadi na Maadili ilifichua mengi ambayo Wakenya hawakuyatarajia, huku waliotwikwa jukumu la kutoa suluhu wakihusishwa na ufisadi ambao huenda umechangia katika kulemaza uwezekano wa kupatikana kwa suluhu. Walio na mamlaka na nguvu serikalini wakiwa ndio waliotwikwa jukumu la kusuluhisha utata kuhusu ardhi, wengi wanahofu kwamba huenda utata huu ukakosa kutatuliwa, aidha kutokana na kutowepo nia au kutokana na baadhi, hasa wanasiasa, kutumia ardhi kama chambo cha kuwanasa wapiga kura, hasa nyakati za uchaguzi.
Ile mashamba iko hapa kwa hapa ni ile mtu anataka kutajirika peke yake, wale wengine masikini. Serikali ingali bado kutengeneza hali ya mashamba, ikienda hivi kwanza, ikiingia hivi ndani ya hapa Kikuuni, iingie hiyo hali ya mashamba, Kikuyu itakwisha.
Kama vile makoloni waliotolewa ndivyo hao wengine watatolewa katika hiyo mambo hayo, mpaka tuangalie uhaki uko wapi. Wawe na maekari mengi kwa sababu ya kusaidia, lakini si mmoja awe na zaidi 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 zaidi, 1,000, 2,000, 3,000.
Kenya ardhi yataka kuambiwa kweli kama ilivyo na kwa stakabadhi zinazofaa za kuthibitika. Watu watoe stakabadhi zinazothibitisha wanayoyasema, na ndio mizozo hii itatuliwe.
The land issue is a continuous because we are becoming more and more. Way back in 1948, Kenya hii ilikuwa na watu milioni 6. Eh? Leo ni milioni sijui ngapi, ni 40. Yes. Kwa hivi the land issue is continuous.
Ndio maswala mazito kuhusu swala zito la ardhi nchini Kenya, na ndio ubaradhuli wa ardhi.